Mimi sitatishwa na hawa.
Mtukufu muongo, mtukufu wa ahadi za uongo, Rais Samoei Ruto.
Unajua mimi nimezoea hii siasa na hii siasa mara
Tumeangazia leo zile ahadi zake ama baadhi ya ahadi ambazo aliweza kuahidi wana Kenya ama kuahidi wapiga kura wa Kenya kutoka achukue uongozi kutoka kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Sana sana nataka kuangazia ahadi ambazo ni muhimu, zile ambazo wananchi walikuwa wanatamaa ya kwamba Kenya itaweza kugeuka baada ya yeye kuapishwa rasmi. Na ahadi zenyewe nilizopokea hapa ni ahadi kama 9 za muhimu. Mwanzo ni ahadi ya CRB. CRB hii ni shirika ambalo lina block mtu ama lina blacklist mtu yoyote yule ambaye alichukua mkopo either kwenye bank ama kwenye application ama kwenye shirika lolote ambalo ni la kukopesha pesa ndani ya Kenya. Hivyo basi, kulingana na rais alikuwa amesema milioni 7 ya Wakenya waliweza kufutiwa CRB zao, na hivyo basi wataruhusiwa kukopa tena kwa mara ya pili endapo walikuwa tayari wako na madeni.
Tutawaondoa Wakenya katika blacklisting ya mambo ya Credit Reference Bureau. Leo mimi nataka niwatangazie ya kwamba we have made that commitment come true. Wakenya milioni 7 ambao walikuwa wamekuwa blacklisted wote tumewaondoa katika blacklist.
Good. Let's go to the next. Ahadi ya pili ambayo aliweka, alisema ya kwamba stima zitahakikisha ya kwamba ameweka stima kwa kila nyumba ya mwananchi. Yaani kila mwananchi ambaye yuko Kenya atahakikishiwa ya kwamba nyumba yake ile itakuwa na stima na itakuwa na free wifi, yani free internet, yani free, yani hawatatumia data tena kulingana mwenyewe that hawa watu hawatawahi nunua tena data, na atafanya hivyo mpaka masokoni, kwa sababu yasema masokoni watu wengi sana wanataka kuuza bidhaa zao online, wanataka kuuza bidhaa zao kwenye mitandao. Hivyo atahakikisha ya kwamba shule zote, nyumba zote, vitongoji vyote na masoko yote yatakuwa na free internet kwa nyumba zao na kwa masoko.
Stima ya grid pia sasa tutaweka last mile, na tumefanya hesabu tunahitaji karibu bilioni 38 kusukuma hiyo stima, kusukuma internet iende kila nyumba. Na sasa wale mnafanya biashara pale sokoni, sasa pale sokoni kupiga simu hautahitaji tena bundles. Unajua watu wengi wanahangaika na bundles, sijui bundles, bundles, bundles.
Huyo ndio rais wenu, huyo ndio rais wenu William Samoei Ruto. Ahadi za mamilioni, acha tuongelee kuhusu pia ahadi za mamilioni. Rais Ruto pia amekuwa mtu ambaye kila anapozunguka ni mwepesi sana wa kutangaza mamilioni aliyokuwa ameyapanga ama milioni alizokuwa anataka kuzieneza. Utampata yenda mahali yasema nimepanga milioni laki ngapi, nimepanga milioni mia ngapi, nimepanga milioni 10 na ngapi, nimepanga milioni ngapi. Hiyo ndio ahadi.
Hapo.
Niliahidi wavuvi hapa ya kwamba nitarudi, na kesho nimekuja na milioni 800 ya wavuvi wa hapa Pwani.
Yeah.
Nimekuja na milioni 800 ya wavuvi wa hapa Pwani.
Good. Ahadi za viwanda, ahadi za viwanda, yani ujenzi wa viwanda. Rais Samoei Ruto before achukue uongozi na hata baada ya kuchukua uongozi ameendeleza kuweka ahadi za uongo vile vile, na kila mahali ambapo yadhuru lazima aweke ahadi ya kwamba atatengeneza viwanda vya watu kufanya kazi, viwanda vya kuzalisha product nchini, viwanda vya kufanya watu wajiridhishe, ama viwanda vya kufanya watu wahakikisha kwamba ametimiza ahadi aliyokuwa ameiweka wakati wa kampeni yake. Je, swali ni viwanda vimekuwa ama bado?
Mnataka tuendelee kulete pamba kutoka nchi ingine ama tukuze hapa nyumbani? Si hata nyinyi mnataka pesa mfukoni jameni? Si tuwapatie mbegu muzalishe pamba badala ya kuagiza, si tutafute pamba ya hapa nyumbani. Ndio sababu hiyo mimi ninajenga jinari kama hizi 6 Kenya katika sehemu mbalimbali.
Ahadi nyingine itakushtua na itakushangaza. Rais William Samoei Ruto alijitokeza waziwazi hadharani na kusema ya kwamba kuna lile shirika ambalo linaitwa Hollywood ambalo linapatikana nje ya nchi ama linapatikana huko kwa wenzetu kwa uzunguni Nigeria huko Hollywood. Amesema na akaapa na akahakikishia Wakenya kwamba ameelewana na akaandikishana mkataba na shirika hilo. Hivyo basi hilo shirika kuanzia mwezi wa Januari mwakani Walikuwa wanastahili kushoot video ndani ya Kenya na kuchukua watu ama vijana ambao wako Kenya ili waweze kuwashirikisha kufanya movies hizo za Hollywood. Je, imetendeka?
The famous Grammy Awards have a partnership with us, and starting January, the Innovation Studios of Hollywood have agreed to begin shooting multiple movie rights here in Kenya.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni Rais William Samoei Ruto alituahidi ya kwamba hatoweza kamwe kuungana na upinzani na hatoweza kamwe kufanya urafiki na upinzani na kamwe hatoweza kuandika kazi watu kadhaa wanaomsumbua kwenye serikali, akimaanisha Raila Amolo Odinga na wafuasi wake. Na leo juzi tumeona amefanya vile alivyokuwa amesema hatawahi kufanya, na akaahidi zaidi ya kwamba kwenye serikali yake ataandika mama mboga na ataandika wanabodaboda na ataandika wale Wakenya wenye hadhi za chini kabisa kule. Lakini leo tumeona kile kitu ambacho alikifanya na anakifanya.
Kufanya uchaguzi for the last one year, ati saa ile tumechaguliwa, tumeingia kwenye viti, ati tunaanza tena, ati tuanze mjadala ingine ya kubadilisha katiba ndio waungwana wawili watatu wapate kazi ingine. Sasa tukiwa tunapangia watu wawili watatu wapate kazi, na mamilioni ya mahasla watapata kazi siku gani? Hapana, wacheni mchezo nani? Hapana. Sisi tumemaliza mambo ya wadosi. We have enough politicians with enough posts in Kenya as we talk to
Jamaa la kupanga, jamaa la kupanga, jamaa muongo, jamaa wa kupanga mamilioni, jamaa wa kupanga kazi, jamaa wa kupanga nyadhifa. Jamaa Ruto amekuwa mtu wa kupanga, yaani yeye ni kupanga, kupanga, tutapanga, tumepanga, tulipanga, tutapanga, tulipanga, tumepanga. Hiyo ndio ahadi ya Rais Samoei Ruto. Kiukweli kabisa, utaona hizi ahadi tisa ambazo nimekuonyesha, nimekuletea, utaona hakuna hata ahadi moja ambayo ameitimiza. Not unless ahadi ambazo amezitimiza ni zile alizopea watu wake wa karibu ambao walimsaidia kutafuta kura na kudanganya na kutoa kitu kidogo kwa wananchi waliompiga kura. Wale ndo alihakikishia ahadi zao za kwamba atawaajiri, na hivyo basi akawaajiri kama mawaziri. Na hata baada ya kuwatoa kama mawaziri, baada ya watu wamegoma ama kustrike, kudemonstrate kwa sababu hawawahitaji, alifanya kama kuwafumba macho kadhaa hivi na kuwatoa, alafu baadaye mwisho wa siku akawaregesha pale kwa sababu alikuwa amewaahidi kazi. Hivyo basi, acha nikuambie ya kwamba mimi na wewe hatuna share zozote kwenye serikali yetu ambayo ni serikali ya Kenya Kwanza. Ni serikali ya watu kidogo, ni serikali ya mabwenyenye, kwa sababu utaona wazi kabisa mpaka wale ambao wanaajiriwa kazi kwenye serikali ya Ruto ni watu ama ni wale ambao tayari wanajiweza, tayari wako na uwezo wa kujiendeleza, tayari ni watu ambao wako na mamilioni mabilioni ndani ya akaunti zao. Utashangaa ma CS ama mawaziri ambao wameajiriwa kazi endapo watarudi kwenye bunge ili kuidhinishwa na bunge, wataulizwa maswali kadhaa wa kadhaa. Swali moja yao ya maswali ambayo wataulizwa, je, uko na pesa ngapi kwenye bank ambazo ni zako, ama uko na vitu gani, mali ngapi, mali ambayo inagharimu shilingi ngapi ambayo unaimiliki wewe? Na wote wale ambao wako pale, hautasikia hata mmoja ambaye atasema ako na chini ya milioni 80 kuendelea. Wote watasema niko na worth ya 80 million, niko na worth ya 100 million, niko na worth ya 200 million kuendelea. Sasa unaanza kujiuliza, hao ndio mama mboga, hao ndio mabodaboda, hao ndio walirauka kwenda mpigia kura, ama hao ndio wananchi walalahoi? Wallahi, kuna vitu vingi vya kujiuliza. Utaangalia kabisa hizi ahadi zote za ma internet, sijui za mabundle, sijui za kufanyia viwanda, sijui vyote vyote ni vya uongo. Guys, lazima tuambie wenzetu ambao wana tabia ya kubeba ujinga na kwenda piga kura wajanjaruke. It's time for change. Ukingojea mtu akugeuze, no one will come and tell you change. It's time for change. Once ikishafika wakati wa kupiga kura, get to know the exactly person ambao unapiga kura, na endapo watarig ili yeye arudi, kwa sababu tumeona wazi kabisa, kwa sababu amechukua upinzani ameweka kwake, mpaka saa hii kura ya maoni inaonyesha wazi hakuna ambaye ana nguvu za kumtoa pale kwenye kiti isipokuwa tu ni Mwenyezi Mungu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.